Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Nimesimama kufanya wajibu wa kukumbushana kama Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametutahadharisha katika hadithi kuwa katika alama za kiyama watakuja watu yuhadithunakum bima lam tasma'u, watu wanawaambia mambo ama wanawafundisha mambo ama wanaonyesha mambo ambayo kwamba hamjawahi kusikia, wala yasma'u aba, wala baba zenu hawajasikia. Mtume sallam akatuambia fa iyyakum wa iyyahum, ole wenu na ole wao wale wanaofanya mambo kama hayo. Alhamdulillah, Mola ametukirimu tu katika msimu wa mvua. Mungu ajalie mvua ya kheri, mvua ya baraka, mvua ya rahma, mvua ya kukunduliwa katika riziki na mengineo. Katika wakati huu wa mvua imeenea jambo la watu kuchanganya swala kwa ajili ya mvua. Wachanganya dhuhuri na asri, wachanganya maghrib na ishai. Je, hili jambo katika dini yetu liko ama haliko? Kama tunaofahamu kwa dini yetu ya Kiislamu imestakiri mafunzo yake yamekoma na kukita katika madhhabu manne: madhhab ya Imam Abu Hanifa, madhhab ya Imam Malik, madhhab ya Imam Ash-Shafi'i na madhhab ya Imam Ahmad bin Hanbal radhiyallahu anhum ajma'in. Kinachotoka katika hawa wanne ni chako wewe. Kinachokubalika ni kitu ambacho kwamba kiko katika moja wa hawa wanne. Na sisi kama watu wa East Africa, majority, wingi wetu ni watu wanafuata madhhabu ya Imam Shafi rahimahullah ta'ala. Wako Abu Hanifa, wako wengine wanaosema wafuata Ahmad bin Hanbal, lakini aghlab sisi ni watu wa Imam Shafi rahimahullah ta'ala. Tutaje moja baada moja katika hawa madhahib, ni nini kauli yao katika masala ya kuchanganya swala kwa ajili ya mvua. Kwanza kuna hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, iliyopokea Saidina Muawiya kwenye Sahih Muslim, kuwa Mtume alichanganya swala ndani ya Madina min ghairi khawfin wala safar, na katika riwaya min ghairi safarin wala matar, bila kuwa kuna hofu yoyote wala safari. Katika riwaya hakuna mvua, Mtume akachanganya. Ikafahamika katika hadithi ikiwa amesema sahaba Mtume alichanganya swala bila mvua, ina maana wakati wa mvua kwa nini? Ukiambiwa Mtume alichanganya swala na hakuna mvua, ina maana wakati wa mvua ni aula kwa nini akichanganya. Na Saidina Ibn Abbas alipoulizwa hii hadithi ni vipi maana yake, akasema Mtume alifanya kuondoa haraj katika umma. Yani iko mtu wakati mwingine aweza kudhikika wakati umembana, hawezi kuswali kila swala wakati wake kwa dharura, mara moja katika umri, mara moja katika miaka kadhaa, ikatokea kubalika. Lakini mtu kuchukua ni ada kila siku kuwaswali swala kuchanganya changanya, hiyo hakuna. Na bali ulama wengine wanasema hii hadithi imefutwa kwa aya inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Tuje katika madhahib. Abu Hanifa rahimahullah ta'ala asema haifai kuchanganya swala kwa jumla. Hakuna kwa Abu Hanifa kuchanganya swala isipokuwa katika Muzdalifa na manasiki ya haj, na sababu ya kuchanganya ni nusuk, lakini hana ya safari kuchanganya, wala hana ya maradhi, wala hana ya mvua. Abu Hanifa. Amebaki Imam Malik. Imam Malik asema kuchanganya kwa mvua yafaa, lakini swala ya maghrib na isha, maghrib na isha. Mbaki Imam Ahmad bin Hanbal pia vile vile kama Imam Malik yafaa, lakini maghrib na isha. Imamu na Shafi'i wetu sisi ndo amesema waweza kuchanganya kwa mvua dhuhuri na asri na maghrib na isha. Sasa je, wamesema yafaa tu kila anayetaka kokote, nyumbani, msikitini, mvua yoyote, kumefunga tu yafaa, ama kuna masharti wameweka? Kuna masharti ulama wameweka. Na katika masharti walioweka, tuzungumzie wetu Imam Shafi rahimahullah ta'ala. Imam Shafi asema ili uchanganye, na sharti ambayo kwamba wote wamekubaliana ni iwe mvua ambayo kwamba ni nzito, mvua kama ile yatotesha nguo, Mvua kama ile kuna uzito watu kwenda msikitini kwa mvua kama ile, na hakuna namna ya pengine kuna sakafu sagani, kuna kivuli ataweza kupita ama na mwavuli, hakuna namna ya kujikinga isipokuwa atachota. Wakasema hapa yaruhusiwa kuchanganya. Na wakasema sharti mvua iweko swala, mfano ni dhuhuri na asri, unapoanza dhuhuri Allahu akbar, mvua iko, waendelea swala, pengine mvua imekatika, haina neno, lakini ukipiga salamu swala ya kwanza mvua bado iko. Inda al-ihrami bil ula wa tahallul min al-ula, ukianza swala ya kwanza mvua iko, ukipiga salamu swala ya kwanza mvua iko, na iendelee isikatike baada ya salamu ya kwanza mpaka uanze swala ya pili, isikatike kuanzia salamu alaikum ya dhuhuri mpaka Allahu akbar ya asri, mvua iko continuous, endelea, mvua ambayo ni kali. Sijui sisi tunapochanganya sharti hizi ziko. Kisha wakasema iwe ni jamaa taqdim, yani kuweza kusanya dhuhuri na asri wakati wa dhuhuri, maghrib na isha wakati wa maghrib, si kuchelewesha. Kisha wakasema iwe ni msikitini au mahali mbali, lakini si nyumbani kwako ama si kazini, uko kazini mwataka kuchanganya kwa ajili ya mvua, au mko nyumbani mwataka kuchanganya, iwe ni jamaa na iwe ni msikitini. Tena msikiti si wa karibu, si wewe jirani ya msikiti, ukitoka nyumbani waingia msikitini, ukivuka barabara waingia msikitini, unataka kuchanganya swala. Kwa hivyo sharti zote hizi zimewekwa ili iwe yafaa. Sasa tumesema Imam Shafi ndio amekubali dhuhri na asri. Ahmad bin Hanbal amekataa, haifai kuchanganya dhuhri na asri. Imam Malik asema haifai dhuhri na asri. Sisi ambao kwamba hatusema sisi si mashafi, tufuata Ahmad bin Hanbal, tuwachanganya kwa udhuru gani dhuhri na asri? Ni udhuru gani ambao kupelekea wewe kuchanganya dhuhri na asri na wewe si Imam Shafi? Wewe wasema yeye ni Ahmad bin Hanbal na Ahmad bin Hanbal, na hii ni inaitwa talfiq, ni haramu. Wewe una madhhabi yako, shika madhhabi yako, lakini wewe huna madhhabu, ukitaka watukua huku, ukitaka watukua huku, inakuwa amali yako yote ni batil. Ni lazima unaita kushawa, atakuja kuzungumza hukumu ya mtu kufuata madhhab, ni lazima. Na kufuata madhhab ni nini? Je, kufuata madhhab wampinga Mtume, wafuate Imam Shafi wampinga Mtume, ama ni hiyo hiyo kumfuata madhhab ndio kumfuata Mtume? Lakini alhasil kuwa haifai kuchanganya swala ya dhuhri na asri kwa Imam Malik na Ahmad Hanbal. Na ikiwa wewe basi wasema mfuata Shafi, basi mfuate Shafi kwa masharti yake. Sikatai mfuate Imam Shafi kwa dharura hii, lakini mfuate Imam Shafi na masharti yake aliyosema kuwa mvua iweko mkali kuanzia swala ya kwanza iwe iko, ukipiga salamu swala ya kwanza iko, na ukianza swala ya pili iwe iko. Lakini wewe kutukua huku na kuchanganya huku kwamba haiko. Wengine swala mvua hakuna, imefunga tu, mvua imefunga tu, waambiwa kuchanganya swala. Hii hakuna bali waliosema baadhi kati ya Imam Malik wamesema kuwa mvua ikifunga, wengi wamekataa, lakini waliosema yafaa wasema ikifika asri, mfano mvua hakuna, basi lazima urudie ile asri. Umeswali maghrib na ishai, waona kumefunga, waweza kunyesha, asema urudie ikifika ishai, kama ile ishai mvua haikunyesha. Sisi twafanya hivyo, sisi twaswali dhuhur na asri, alasiri tuko barabarani. Na ndio maana hao Imam Malik na Ahmad Hanbal akasema kuwa dhuhur na asri haifai, kwa sababu dhuhur na alasiri watu kawaida watoka waenda kufanya shughuli zao. Magharibi na isha imeruhusiwa kwa sababu watu wako nyumbani, ni tabu mtu kutoka kwenda nje. Lakini sisi twachanganya swala, lakini barazani twakaa, twachanganya swala, twazunguka. Mwanzo sharti haziko, na kisha sharti zikipatikana si lazima, hata ikitimia sharti kamili. Je, bora kuchanganya, bora kuswali swala kwa wakati wake? Bora kila swala wakati wake. Inna salata kanat ala mu'minina kitaban. Imam An-Nawawi na Imam Ghazali wote wasema tarkul jam'i afdalu bila khilaf, kutochanganya swala ni bora bila khilaf kwa ulama wote, kwa sababu umetoka kwenye khilaf, umeswali kila swala kwa wakati wake, ndio salama aslam lak. Lakini mambo yaliyo ni ya sasa, mvua ikifunga watu wachanganya swala, mvua kidogo ambapo kwamba wewe waweza kutoka ukatembea ukavuka, wachanganya swala. Haya mambo si katika dini yetu, wala si katika mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu asli imewekwa jamaa hii lilmashaqqa. Mashaka yako kwa dhawabit walioweka ulama fanya, lakini mashaka hakuna. Usichanganye watu na kuconfuse watu katika msikiti, maanake maskini watu wengine wakienda msikiti imamu amesema nao wafanya, lakini wewe kama kitu hujui una haki kumuuliza yule imamu, una haki kutoka kusema mimi sina hakika, wacha ni swali swala ya alasiri kwa wakati wake. Usione watu wafanya wewe ukafanya. Mungu subhanahu wa ta'ala Atujalie wenye kuhifadhi swala kwa wakati wake na kuswali swala namna alivyoamrisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mungu subhanahu wa ta'ala jalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu sallam ala sayyidina Muhammad, alhamdulillahi rabbil alamin.